Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo tunawaletea mada ama somo moja zuri sana, na tupo katika mwendelezo wetu wa adhkari na dua, na leo lillahi alhamdu tutawaleteni aya moja iliyomo ndani ya Surat Al-Kahfi, ambayo kwamba kwa mtu anayependa, kwa mtu atakayetaka, basi adumu nayo hii katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani, akiambatana na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida yake ni nini? Kuna faida takriban tatu zinapatikana kwa mtu mwenye kufanya hivyo, na kama utakuwa unaweza basi ni vyema ukasoma sura nzima yenyewe ile Suratul Kahfi, kama utakuwa unaweza. Kama uwezi, basi walau hii moja utakwenda kuisoma wewe sasa hiyo aya nitakayokutajia, na utaifanya hiyo ashara marati, utaifanya mara 10 kwa siku. Ina faida gani? Faida ya kwanza kabisa ambayo utakaipata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunjua riziki zako, bi maana riziki atakupatia riziki wasaa. Hiyo ya kwanza. Na hapa niwape taarifa wale ambao wanaohangaika kwa waganga, kwenda sehemu mbalimbali kuchanjwa, kufanya nini. Wengine nafikia hatua mpaka wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wanamshirikisha Allah. Basi hii ndio njia rahisi ya wewe sasa kumkabi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kueleza zile shida zako, mambo yako. Kisha baada hapo katawakali kwa Allah kwa kutumia aya hiyo na swala ya Mtume Muhammad ambaye nitakwenda kuelekeza muda si mrefu, lakini hii ifanye sana katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo ni muhimu jida, muhimu sana kulifanya hili ambalo nakwenda kukueleza hapa muda usiokuwa mrefu. Ndugu yangu, kwa nini tunafanya hii katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban? Tunayafanya haya kwa sababu mwezi huu una fadhila nyingi sana ambazo kwamba tumezieleza katika somo la nyuma ambalo limepita, lakini miongoni mwao ndio turfaul a'mal, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anapandisha, yani malaika wanapandisha amali za mwanadamu za mwaka mzima alizozifanya, basi zinapanda katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa ni bora na wewe vile vile ukafanya dua mbalimbali, ukafanya maombi mbalimbali katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Kwa miongoni mwao siku ya leo nimekuchagulia hii aya, na ukiweza basi ifanye na sura nzima yenyewe, lakini kwenye hii aya ukifika basi irejee takriban mara 10. Wallahi lazim Mungu atakunjua riziki zako, na kama una shida ya madeni, unadaiwa sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika wewe kulipa madeni. Kadhalika hata kama na wewe mwenyewe vile vile unadai madeni, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika wewe kulipa madeni yako. Lakini kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia kwenye kizazi chako kukinyoosha kuwa sawa sawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huzuni zile ambazo wewe zimekutawala katika maisha yako. Bi maana una huzuni, bi maana una hali ambayo sio nzuri, bi maana mazingira yako maisha yamekuwa magumu, bi maana mambo yako yanaharibika, basi dumu na kufanya uradi huu. Swala ya Mtume hii nitakayokuelekeza, na utakwenda kuisoma aya hii takriban mara 10 iliyomo ndani ya Suratul Kahfi. Kama utaweza basi isome sura nzima Suratul Kahfi, na kama hauwezi basi isome aya hii moja tu mara 10. Na leo kwa uzito wa aya hii na kwa uzito wa dua hii ya leo au adhkari hii ya leo, basi nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili. Hiyo ya moja tu nitaiandika hapo chini kwa Kiswahili ili yule atakayependa kuichukua basi aweze kuichukua. Ama yule ambaye ni mtaalamu anaweza kuisoma Qur'ani basi akasome sura nzima ile Suratul Kahfi, lakini akifika katika hii nitakayoitaja basi aisome takriban mara 10, lakini kwa nia mara 10. Wallahi utakwenda kuona muujiza wake na utakwenda kuona maajabu yake. Na hapa niwapeni mfano tu hai, baada hapa niingie katika sasa katika kueleza hiyo aya. Mwaka wa jana katika mwezi kama huu wa Shaabani, kulikuwa na mama yetu mmoja maeneo ya Mbagala rangi tatu. Alikuwa na mitihani mingi sana huyu mama. Kwanza mwanawe ambaye alikuwa anasoma shuleni Alikuwa na mitihani ya kudaiwa ada kule shuleni sana, ikafikia hatua mpaka mwanae anataka kusimamisha shuleni. Lakini kadhalika vile vile mwenyewe biashara zake zikawa zinaporomoka, mambo yake yakawa yanaharibika. Miongoni katika kitu ambacho tulikifanya katika mwezi wa Shaaban, licha baadhi ya dua zingine, basi tulifanya adhkari hii. Nilimwambia wewe kafanye nyumbani kwako na mimi nitafanya. Kwa bahati mbaya alikuwa hajui kusoma Qur'ani, akasema mimi kuisoma hii sura kwa siwezi. Nikamwandikia kwa Kiswahili kwamba basi ikiwezekana usiku ifanye hii kazi hii. Akawa anaifanya mwenyewe na mimi nikamfanyia yule mama kwa muda wa siku 3 katika mwezi wa Shaaban hivi hivi. Wallahi lazim kulikuwa na watu wanawadai siku nyingi sana wale mama. Watu ambao walikuwa wanamsumbua, muda mwingine simu akiwapigia simu walikuwa hawapokei, lakini baada ya kufanya wale wenyewe ndio walimpigia na wakaenda wakamlipa madeni yake yote ambayo alikuwa anadaiwa, wanadaiwa wale watu, wakaenda wakamlipa yule mama. Yule mama wallahi lazim hakuamini Sheikh, hakuamini. Kwa hiyo hata haya tunayoeleza haya, muda mwingine kuna baadhi ya watu kunakuwa hawaamini. Unajua kwa nini hawaamini? Watu wengi hivi sasa, yani Mungu ashomeka daraja la pili, kwamba leo imefikia hatua mtu anamwona mwanadamu mwenziwe anaweza kuliko hata Mwenyezi Mungu. Nitawapeni mfano hai. Leo atokee mtu mtaani kwako, kijana, ghafla tu ukamwona na Alphard anaendesha mpya, mara ukamwona sijui ana Halia, na kusikia mtu anamuuliza, bwana, naona ndugu yangu ulikokwenda huko si mchezo bwana. Yani yeye anaamini kwamba kuna sehemu kaenda ndo kafanikiwa vile, hamwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine anamwambia kabisa, ndugu yetu bwana, na sisi tupeleke ulikokwenda huko bwana. Kwa maana watu imani ile ya Mungu tena sasa hivi haipo. Leo mtu hata kama aanzishe biashara ya machungwa, biashara ya miogo, biashara sio kigenge, basi hutokea baadhi ya watu kumwambia, bwana, biashara unaanzisha kizembezembe, usikae kitoto bwana, mji mzito huu. Ina maana kwamba aende kwa sangoma akachukue kitu, aende katika biashara yake. Ndio imani ambayo watu wengi leo tuko nayo katika hali kama hiyo, lakini kumwamini Allah imekuwa mtihani. Mama yule alifanikiwa katika hii. Kwa sababu wewe leo ninakupa hii, nenda kaifanyie kazi wewe mwenyewe, nenda kaifanyie kazi wewe mwenyewe. Na tuko ndani ya mwezi wa Shaabani huu. Ikiwezekana leo ulipoipata, basi anza kuifanyia kazi leo. Wallahi nakwambia umalizi ufiki mwezi 10, Mwenyezi Mungu atajibu yale ambayo kwamba wewe alikuwa anakusumbua. Twende nikutajie sasa aya yenyewe na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utasoma Surat al-Kahfi yote, utaisoma hii mara 3 kwa siku, kila siku, lakini kazi hii ifanye usiku muda ule kama kabla kulala. Kabla kulala pale ushasoma adhkari zako za kulala zile, kabla za kusoma unaanza kufanya kazi. Utaisoma hii mara 10, mara 3 Surat al-Kahfi kama unaiweza, na kama hauwezi basi utaisoma aya ambayo tunaikusudia hapa ni aya ya 10 katika Surat al-Kahfi, lakini wewe utaanzia hapa panaposema faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Narudia tena, faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Narudia tena kwa mara ya tatu, faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Hii ndio utakairudia mara 10, lakini ukimaliza hii kuisoma mara 10 utakuja kuisoma swala ya Mtume Muhammad, lakini yenyewe utasoma hivi: Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hii utaifanya mara 100. Hii aya utaisoma takriban mara 10, lakini hii swala ya Mtume utaifanya mara 100. Lakini nimezungumza, utakapoanza kusoma dua hii, basi fanya kwanza kwa nia. Mwambie Mungu shida yako nini, mwambie Mungu nini unachokihitaji. Kama una madeni, riziki zimekuwa ngumu, hii kazi ifanye katika mwezi huu mtukufu wa Shaabani. Kwa nini mimi nausema mtukufu mwezi huu? Japo haipo katika miezi minne mitukufu. Mwezi huu una fadhila nyingi sana. Mwezi huu ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu anapandisha amali za mja za mwaka mzima. Ndani ya mwezi huu ndio mwezi ambao ndani yake Mtume akapewa amri ya kuelekea kibla, ilipatikana katika mwezi huu. Mwezi huu ndio mwezi ambao imeshuka ile aya ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo una mambo mengi sana mwezi huu wa Shaaban. Ndio maana nakusisitiza basi ifanye kazi hiyo katika mwezi huu wa Shaaban, na hasa katika hiyo hali ambayo nimekuelekeza hapo muda si mrefu. Insha Allah Utaona maajabu yake na utaona muujiza wake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.